Predator Africa namba 2. Nadhani tunakumbuka vyema kabisa jinsi wanajeshi walivyoweza kumdhibiti Predator na baadaye wakawa wamepiga simu makao makuu ili waweze kuletewa helikopta, lakini bahati mbaya Predator hakuwa amekufa, hivyo alinyanyuka akiwa mzima mzima. Lakini huyo askari hakumuona Predator, wenzake walimuona. Katika harakati za kushambulia, Predator akamuwai. Walipiga risasi nyingi, lakini wapi, mwisho wa siku mwenzao akafa pale pale, alafu Predator akashona. Hey, wajomba wanarudi kumcheki mwenzao, kitambo sana ameshakufa. Ikabidi kuingia polini kwa ajili ya kumsaka Predator. Huku upande wa pili Nzango amekuja kwa Oboneko, akawa anamwambia kwamba mmoja wa maskari alikuja nyumbani kwake, alikuja na maskari wenzake kwa ajili ya kuja kumtafuta mnyama. Akauliza walikuja kufanya nini? Akasema walikuja na pesa nyingi kunihonga, lakini nilikataa. Akauliza unasema nini? Ulikataa? Akasema ndiyo, nilikataa. Akamwambia kwamba ulipaswa kuzikubali hizo pesa na kuwaonyesha huyo mnyama. At least hata tungepata amani kwenye hichi kijiji. Sikiliza, sikubaliani kabisa na mnyama huyo na askari hapa kijijini. Nzango akauliza kivipi? Unauliza how? How? Sikiliza, lazima ufanye jambo sahihi. Waonyeshe tu. Tafadhali Oboneko, siwezi kufanya hivyo. Akamuuliza kwa nini huwezi kufanya hivyo? Akasema mimi na wewe tunahitaji pesa na pesa hizo zinaweza kubadilisha maisha yako. Sasa kwa nini hauhitaji hizo pesa? Akasema sikiliza, kama huwezi kukiri kama mwanaume na kuamka kama mwanaume. Akasema mimi ni mwanaume. Aya, jiweke kama mwanaume, utamchomesha huyo mnyama ama utamweka chumbani? Au yeye ni familia yako nini? Oboneko akasema kwamba tunahitaji amani, waonyeshe ili waweze kumtoa na kumpeleka mbali, na wakimpeleka mbali tutakuwa salama. Heyo MTZ! Na hii ni MTZ94, hivyo turn notification bell, subscribe, comment na like. Hivyo chili kwenye kiti chetu cha familia. Sasa kuna askari mmoja hapa anadai kwamba kwa kuwa mwenzao amekufa na alikuwa tu ni askari mmoja mzuri, kwa nini tu wasirudi nyumbani wakaenda wakajipanga upya, zini baada ya hapo waweze kurudi kuja kupambana na huyo mnyama. Bacha akasema hapana, hiyo sio busara. Umeona kila kitu kinachoendelea, unataka kuondoka hapa? Hatuwezi kuondoka kwenda sehemu yoyote. Mimi nimesema tu kwamba turudi nyuma, tujiandae vizuri, tutarudi tena. Bacha akasema hapana, sisi ni wanajeshi. Mkuu akasema hatuendi popote, tutapambana mpaka kufa. Basi wajomba ikabidi kuingia msituni kwa ajili ya kwenda kumtafuta Predator. Lakini huku upande wa pili tunamwona Nafisa akiwa njiani. Wakati anapita hapa kuna wadada walikuwa wakichuma mboga, akawasalimia pale. Lakini pia kuna huyu dada mmoja ikabidi amsogelee Nafisa. Akamuita, dadangu, habari za jioni dadangu. Nimesikia kuwa una mnyama mzuri na tena ni rafiki yako. Vipi, unaweza kutuonesha na sisi? Hivi unaongea kuhusu nini? Unakiita kile kitu ni kizuri? Nisikilize dadangu, mnyama huyo sio rafiki. Inaweza kuwa hivyo ndivyo. Huyu dada mpana. Hivyo unavyofikiria ni hatari. Wakati mwingine mimi huwa mwangalifu sana kila ninapokuwa naye. Siwezi kukuonyesha ili ufurahie. Asante. Kisha akaondoka. Kalisonya kakasema uchilo upa pauche, kisha kakaondoka. Huku napo msituni kuna mtu ameuawa, lakini huyu askari anajaribu kulirekodi hili tukio, yani anamrekodi Predator akiwa anautizama ule mwili. Basi Predator akanyanyuka pale, wakati huo askari anaendelea kurekodi hilo tukio. Lakini pia kuna huyu mwanamke alimwona Predator akiwa anaondoka pale, basi akasogea na kutizama ule mwili, akajua kabisa bila shaka ili tukio litakuwa limefanyika na Predator. Basi chapu na lake ikabidi kukimbia kuelekea kijijini kwa ajili ya kwenda kuitoa hii taarifa. Basi akaja moja kwa moja mpaka nyumbani kwa Oponeko, akamwambia kwamba Amakuwa amekufa. Akasema nini? Wapi? Lini? Akasema mimi nilikuwa natokea tu kando ya mto nikamwona chini akiwa amelala na kando yake kulikuwa na mnyama. Hey! Akauliza mnyama? Akasema ndiyo. Hai! Oponeko akachoka. Akasema sawa, huyo mnyama alikuwaje? Hebu niambie. Akasema sijui hata kujielezea, lakini alikuwa na maski. Ndio hivyo ninavyo. Aha, huwa anafanya kazi na Nafisa kila wakati. Oponeko akajua kabisa huyo ni Predator. Oponeko akaja kuonana na huyu mwanamke. Akasema nilikuwa na mazungumzo na wewe muda uliopita, mpaka sasa sijasikia chochote kutoka kwako. Akasema ndio, ninajua kuna kutokuelewana kulitokea mahali fulani. Unamaanisha nini? Anasema kile kilichotokea kuna aliyepo nyuma ya hilo. Oponeko akauliza huyo ni nani, lakini hakusema aliyopo nyuma ya hicho kifo ni nani, ila hakuwa Predator. Tunatupa msituni. Nafisa alikuwa ametulia zake hapa, mara Nzango naye akawa ametokea pale, akaita Nafisa, dadangu, habari yako? Nafisa akasema yuko sawa kabisa. Nzango akauliza vipi, rafiki yako yuko wapi? Akasema rafiki yangu yupo tu maeneo haya haya, naweza nikamuona?
Akasema ndiyo, yupo hapa. Mara ngoma ilikuwa imetokea pale pale. Wakati ngoma imesogea, Zango akanyanyua mkono, hai. Ila Nafisa akahisi kabisa kama Predator hajapenda. Na kweli bana, maskari wakatokea pale kati. Alichokifanya Nzango chapu na haraka sana akamchukua Nafisa kisha wakasepa. Wazee wakaanza kumshambulia Predator. Predator mara akarusha ile silaha yake ikapiga kishi kule, likawa linawasogelea tu linawasukuma, wanapiga risasi lakini wapi, likamshika we likamtamiza chini. Si akabaki mkuu wao anapiga risasi, we alipiga ukunga huyo mbele. Wajomba wote walikula speedometer, wakaona haya maji marefu. Basi mida ya baadaye tunatupa huku mtoni. Nafisa alikuwa akicheza dama, afu Predator amekaa hapa kwenye mti pembeni, lakini anaonekana ni kiumbe mwenye hasira sana. Sasa Predator akawa anamwangalia Nafisa, Nafisa akatupa jicho kwa Predator, akashangaa, akasema mbona leo anaonekana kama vile hana raha. Basi huku anaendelea kucheza dama. Nafisa akaacha kucheza, ikabidi amsogelee Predator na akakaa pale pale karibu yake. Akasema kama nilivyokuambia, jina lako naitwa Nafisa, nilizaliwa hapa na yule jamaa Zango ni kakaangu. Kwa kweli yeye ndio niliyebaki naye kwa sababu wazazi wetu walishafariki. Subiri, mbona leo upo kama hivi? Hapana, jina lako ni nani? Unatoka wapi? Je, wazazi wako wako wapi? Una mke? Una watoto? Unafanya kazi kweli? Lakini ngoma ipo kimya. Mbona leo upo hivi? Nataka kujua unachofanya. Sasa wakati anaendelea kuongea na Predator, kuna mwanamke anakuja kuchota maji hapa. Bibi akamsalimia Nafisa, lakini anashangaa mbona Nafisa anazungumza peke yake? Kwa hiyo hautaongea? Yaani sijui leo kwa nini upo hivi. Sasa bibi anatoka kuchota maji, akamuuliza Nafisa, uko sawa kweli? Akasema ndiyo, nipo sawa. Akamuuliza mbona kama vile unazungumza na mtu? Akasema hapana, kila kitu kipo sawa. Basi bibi ikabidi kuondoka, akamwacha Nafisa akiendelea kuzungumza na Predator wake. Lakini Predator ameshajua kwamba Nzango alimuuza kwa washikaji. Sasa mwisho wa siku Nafisa akaenda kuyachezea maji, si akamwagia Predator, we ngoma ikakasirika, unajua eh? Predator alichokifanya akaona aondoke. Nafisa akasema samahani, sikukusudia kukumwagia maji. Nafisa akaenda kuonana na kaka yake, akamwambia kaka, naomba nikuulize kwa mara ya mwisho, wewe ndio uliyeenda kuwaonyesha wale maaskari kuambia Predator alipo, si ndio? Hivi unaongea kuhusu nini? Mjomba akachomoa betri. Nafisa akasema kwa sababu ni sisi wawili tu ndo tunapojua alipokuwa amejificha. Kwa sababu wewe nilikupeleka huko, basi ni mimi na wewe ndiye tunayejua. Akasema Nafisa, niamini, sijui chochote kabisa kuhusu hilo. Tafadhali, wewe ni dada yangu, siwezi nikakusaliti. Nafisa akasema Nzango, siwezi nikakuamini. Yani kama ngoma ikawa imetinga eneo la tukio. Predator akasogea moja kwa moja mpaka karibu na Zango. Nafisa akawa usoma tu mchezo. Predator akamcheki huyu mjomba, akampiga moja takatifu. Nzango kimya, akafa pale pale. Nafisa akauliza umefanya nini sasa? Ikabidi amwahi ndugu yake. Alimuita sana, lakini ndio hivyo, Zango ameshakufa. Nafisa akasema ndio nini hichi? Umefanya nini kwa kakaangu? Nafisa alimlaumu sana sana Predator. Akarudi tena kwa kaka yake akaanza kulia tu, anasema kwamba Zango, tafadhali amka, ninakuamini, amka Zango. Akanyanyuka akamwambia kwamba ondoka nyumbani kwangu, ondoka kabisa nisikuone hapa. Nafisa amechafukwa, hataki kumwona kabisa Predator hapa. Nafisa akarudi tena kwa kaka yake. Alilia sana Nafisa, lia sana unaambiwa. Bado tu umesimama hapo, ondoka kwenye nyumba yangu, nimesema ondoka. Nafisa aliunguruma mjomba. Predator akaondoka kwa unyonge. Tunatupa kesho yake. Nafisa amekuwa ni mtu mwenye huzuni, lakini kuna askari akawa ametinga hapa. Kamkuta Nafisa akiwa analia kwa sababu amempoteza ndugu yake. Afande akasema, ninajihisi kama unavyojihisi pia. Hii ndio sababu nimekuwa nikikuomba ujiunge na sisi, tupigane na huyo Predator, tumuue. Akawa anamwambia kwamba maisha ya watu kwenye hichi kijiji yapo hatarini. Akawa anajaribu kuuwini moyo wa Nafisa ili mradi tu aweze kumfanya kama chambo, kisha waweze kumkamata Predator. Na ukizingatia Nafisa ana hasira na Predator kwa sababu tayari kashachukua maisha ya ndugu yake. Haikuwa ngumu sana kwa huyu askari kumshawishi Nafisa kwa sababu ukizingatia Nafisa moyo wake umeshavunjika kitambo tu. Na kweli bana, wazee wakaandaa mtego, yani wakamfunga Nafisa kwenye mnazi ili mradi tu Predator atakapokuja lazima aweze kuja kumsaidia Nafisa. Mkuu akafika pale akaanza kucheka, alicheka sana. Kisha akampa ishara mwenzake waondoke eneo la tukio. Basi wazee wakachimba wakaenda kujificha pembeni. Mara punde likatokea la kutokea, mjomba si akatinga eneo la tukio. Nafisa akamuita mjomba chapu na haraka sana, akawahi kwenda kutoa msaada. Sasa wakati anakimbia, alivyofika hapa akasimama kuyasoma mazingira, akaanza kucheki huku na kule, akahisi kabisa hapa kuna jambo haliko sawa. Mjomba si akasogea moja kwa moja mpaka alipo Nafisa. Nafisa kuna kitu amebunda mdomoni, mara akampulizia.
Mjomba akatikisa kichwa. Hii kitu ilimpelekea kumlewesha akadondoka chini. Pale pale wajeda chapu na haraka ikabidi kuwahi. Yani ilikuwa tu ni kama kumsukuma mlevi. Wazee wakafanikiwa kumnasa Predator. Huyu afande ikabidi kumshukuru kwa kila kitu alichokifanya Nafisa. Basi baada ya hapo maafande ikabidi kulikava pembeni kwa ajili ya kusubiri helikopta ili iweze kuja kumbeba huyu Predator. Wakati tu maafande wamesogea pembeni, Nafisa naye ikabidi amsogelee Predator. Akasema, huwezi tu kumuua kakaangu na ukawa msaliti, utalilipia hili. Kisha akaondoka. Basi moja kwa moja wazee ikabidi kumleta mpaka hapa kwenye eneo la wazi. Sasa hapa wanajaribu kufanya mawasiliano na mwenye helikopta ili wajue kuwa amefika wapi. Helikopta imeshafika eneo la tukio. Sasa kabla haijashuka chini, wazee chapu na haraka sana wakaanza kuuandaa mzigo ili waweze kuupandisha. Lakini kwa bahati mbaya Predator akanyanyuka pale pale akamweka mmoja, maaskari wenzake wote mbio, likajifungua kamba pale, kisha likamsogelea likammalizia kabisa. Sasa kuna siku Nafisa pamoja na Oponeko walikuwa wametulia zao hapa. Oponeko akawa anampa Nafisa pole kwa ajili ya kufiwa na ndugu yake. Wakati huo Predator alikuwepo juu ya mti anasikiliza kila kitu na anamkumbuka vyema kabisa huyu mjomba ndiye aliyemshauri kaka yake na Nafisa ili waweze kupiga pesa. Wakati anajaribu kumtia Nafisa moyo, ngoma ikatua pale pale. Haya, ngoma ikawa inamsogelea pale, akaamsha popo. Mjomba alifukua huyo. Nafisa akawa anajaribu kumzuia lakini wapi, mjomba alichochola huyo kama ana akili mbovu. Nafisa akawa mpole, akawa anasema kwamba rafiki yangu, samahani kwa kukuchomesha, niliumia tu kwa kumpoteza ndugu yangu na sikuwa tu na rafiki mzuri, tafadhali naomba unisamee. Ngoma ikamtizama Nafisa, ikaseti mitambo yake pale, akamuonesha matukio yote aliyofanya kaka yake, yani jinsi alivyomsaliti kwa wale maaskari na nini. Hapa Nafisa ndo akajua kabisa huyu Predator wala hana kosa lolote, kosa lilikuwa kwa ndugu yake. Alichokifanya Predator, kuna kifaa kimoja akakichomoa kwenye mkono wake, kisha akamvisha Nafisa kwenye mkono wake, na hichi kifaa kinaweza kumfanya Nafisa asiweze kuonekana na maadui. Basi baada tu ya kumkabidhi kile kifaa Nafisa, Predator akaondoka. Nafisa akawa anamfuata kwa nyuma, Predator likageuka, we aliogopa huyo. Predator hakutaka kabisa Nafisa amfuate, hivyo ndo maana akawa anamrudisha. Sasa wakati Predator ameondoka hivi, Nafisa si akaunga naye akamfuata kwa nyuma. Lakini hapa kuna helikopta imetinga ikiwa imebeba roboti, na huyu ni roboti ambaye wanajeshi huwa wanamtumia vitani. Na katika wanajeshi wote walioletwa kwa ajili ya kupambana na Predator wamebaki wawili tu. Basi huyu kiongozi akaja kumseti huyu roboti kwa ajili ya mapambano. Akafika akabonyeza kuna batani nyuma ya shingo yake tayari kwa ajili ya mapambano. Kisha akachomoa simu yake na akamwonyesha ile video ya yule Predator. Basi roboti akakariri muonekano wa Predator. Huku napo Nafisa pamoja na Predator wanaelekea huko huko walipo maaskari. Lakini kuna sehemu hapa walivyofika, Nafisa akala kulia, Predator akala kushoto. Yaani hapa kila moja ameamua kuchukua upande wake. Sasa hapa kuna sehemu maaskari wakawa wamepita, Nafisa alikuwa amejificha, akaibuka akawachungulia. Lakini Nafisa akawa amekutana na mtawa hapa njiani. Akasema kwamba wanachokifanya hawa wanajeshi wanamtafuta rafiki yako kwa ajili ya kumuua. Akasema rafiki yako sio yule anayeua watu, lakini wale maaskari ndio wanaoua watu. Kisha akamuonesha taswira. Nadhani tunalikumbuka vyema hili tukio. Na maaskari walifanya hivi ili kuuwini moyo wa Nafisa, ili Nafisa aamini kuwa Predator ndo alimuua huyu mtu. Hapa ndipo Nafisa akaupata ukweli mzima, akajua kabisa wale maaskari sio watu wazuri. Sasa wajomba wamefika hapa, huyu roboti ikabidi kuwatawanya, wao wapite hivi, yeye apite upande mwingine. Lakini huku napo Nafisa akaseti kifaa chake kisha akapotea pale pale. Wakati huo huo wanajeshi na wenyewe wamefika maeneo hayo hayo. Sasa wajomba wanamsaka Predator, mara vu, Nafisa akapita pale pale kama mshale, mara akajitokeza mbele yao. Hey, wakawa na shangaa. Nafisa akasema, najua nyie jamaa ndio chanzo cha kifo cha ndugu yangu, kwa nini mlifanya hivyo? Pacha kita kamanda amejuaje huyo? Akasema hata mimi mwenyewe sijui. Kamanda akasema nadhani tunatakiwa kumuua. Pacha akasema ndio, la sivyo taarifa itasambaa. Sasa ile wanataka kumlenga hivi, Nafisa kitambo sana akatembea. Wakaanza kumtafuta pale, hawajui kabisa hata alipoelekea. Kamanda akasema pita huku na mimi nipite huku. Basi wakagawana njia. Huku napo chuma mbili zikakutana kati ya Predator na roboti. Ngoma ikamzoma afu ikawa inakuja speed mita mjomba. Wakati huo roboti yeye anatumia bunduki, alimshuti pale, Predator akakimbia. Roboti anaangaza hivi, ngoma ikatokea kwa nyuma. Kumbuka hapa kila moja na silaha yake, akamweka bunduki kule, ila anakuja hivi akakutana nayo nzito kule. Kumbe roboti mwenyewe mchumba tu. Predator akamsogelea roboti naye akala, alafu roboti akanyanyuka pale pale. Ngoma zikakutana kati kwa kati kupimana uzito sasa.
Roboti akamzidi Predator nguvu akaenda chini, afu akawahi kwenda kuchukua bunduki. Sasa ile anarudi hivi anataka kumshuti, akala ya kwenye goti kule. Predator akanyanyuka akamkuta pale pale. Huku napo upande wa pili wanamtafuta Nafisa, mara bunduki ikaenda. Bache kita kamanda, bunduki yangu. Akauliza iko wapi? Nadhani atakuwa ameichukua. Mara pale pale Nafisa akatokea upande mwingine na akashika ile bunduki. Wakaanza kupigana pale risasi, kila mmoja akachukua sehemu yake. Nafisa anatembeza silaha sio mchezo. Bache akauliza, kamanda, unamwona huko? Akasema atakuwa amekimbia. Sasa wakati wanajiuliza Nafisa kielekea wapi, mara pale pale Bache akapigwa roba, kamanda! Bache akawa anamwomba kamanda asifyatue kwa sababu atampiganiza amuue. Afande akasema nipo kwenye target. Akasema tafadhali, najua ninachokifanya, usishuti. Kamanda akasema ninaweza kumpiga risasi. Akasema hapana, tafadhali usifanye hivyo. Akawa anasema tafadhali jisalimishe ndugu yangu, jisalimishe. Kamanda akasema hakuna kurudi nyuma, hakuna kujisalimisha. Nafisa akamwambia unatakiwa kujisalimisha na kuondoka kwenye hichi kijiji. Sasa Nafisa akamrudishia Bache bunduki yake kisha akapotea. We aamini. Sasa kamanda naye bunduki ikapotea. Hey! Akaita Bache, bunduki yangu. Huku upande wa pili napo mapambano yanazidi kuendelea. Predator akafanikiwa kuchomoa nyaya ya roboti. Hapa roboti habari yake imekwisha. Akamnyanyua mziga mziga kisha akamtupa chini. Tunarudishwa kwa kina Bache. Mjomba bado anajiuliza bunduki yake iko wapi. Mara pale pale Nafisa akatokea nyuma ya kamanda. Bache akaita, kamanda, nyuma yako. Ila anageuka hivi, yuko chini ya ulinzi. Bache akawa anataka kushuti. Kamanda naye akaanza kugoma, zamu yake imefika. Bache akawa anasema hawezi kukosea kushuti. We, afande anasema hapana. Wakabaki tu kubishana. Afande akawa anamwambia Bache kwamba unatakiwa kujisalimisha. Kamanda akamwamuru Bache aweze kushusha bunduki yake chini. Nafisa akawaamuru waondoke na wasije kurudi tena kwenye hichi kijiji. We, walivyopata nafasi walikula speed meter hao. Anyway, Nafisa pamoja na Predator wameimaliza kazi yao vizuri kabisa. Lakini Nafisa alikuwa ameokota ile silaha ya Predator, sasa anamtafuta ili aweze kumpatia. Kwa bahati nzuri wakawa wamekutana hapa njiani. Predator akamcheki Nafisa kisha akamsogelea. Nafisa akamkabidhi silaha yake Predator. Baada ya hapo akamsogelea na kumpa pongezi kwa kazi nzito aliyoifanya. Akamgea kombato zito na nini kisha akaondoka. Na huu ndio mwisho wa kichupa chetu safi kabisa ambao unaenda kwa jina la Predator Africa. Ulikuwa nami explain wako Rama Mtanzania aka Mbuga Boy. Hivyo usahau kutana notification bell, kusubscribe, kucomment na kulike. Shayo.
Tulia kwenye kiti chetu cha familia, ule wakati wetu wa Rama Mtanzania. Cheki movie safi bomba na za kuvutia, MTZ94 chaneli ya kutulia. MTZ94, MTZ94, oh, oh, MTZ94, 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 oh, oh, MTZ94.